Lakini sasa hivi acha naweza kumkaribisha moja kwa moja tu katibu mkuu wa timu ya AFC Leopards Ingwe, Bwana Oscar Igaida. Karibu sana katika studio zetu za SemaNaCitizen, na pia vile vile mwanahabari wetu wa Radio Citizen Chemichemi ya Ukweli, ndugu yangu Jacob Isia, pia vile vile ni kipindi tangu tuweze kuonana hapa studioni.
Asante.
Karibu sana pia vile vile katika studio zetu.
Asante sana.
Uko salama salmin? Na bila shaka mtu anaposikia, na nitakuja kwako, kwamba sasa hivi ni kwamba katika historia mashabiki wa AFC Leopards wamefika mahali ni kwamba hawaelewi nini kinachoendelea kwa sababu ya matokeo bora na pia mahali walipo, licha kwamba ni mapema, lakini mahali walipo katika jedwali kunakuwa kidogo kunawapa wasiwasi. Je, wewe kama katibu mkuu pia una wasiwasi na jinsi chui anavyotetema ama unaona kwamba ni kipindi tu na atakuwa sawa?
Wasiwasi sina. Hii ni kipindi tu, ni kwa muda mdogo tu huyu, najua tuta adjust, na nina imani ya kwamba kuanzia weekend hii mashabiki wataona Chui ile wanaijua. Kumekuwa na 5 runs zile zimefanya mashabiki wakashikwa na wasiwasi kidogo, na hii yote ilikuja kwa sababu ya pre-season. Mwanzo wa season tulimpata kocha Nicola, na wale wachezaji walikuwa na imani sana na ule kocha, na alikuwa hapa mwezi mmoja. Sisi hatukujua ya kwamba yuko na sisi, lakini kumbe ameandika pia application ya kazi kutu kwingine. So wale wachezaji waliadapt to his system and his style of play, and walikuwa wamefurahia sana kwa sababu kuna vitu vingi mpya walijifunza kutoka kwake. Vile alipoondoka akatuambia kwamba atarudi, tulikuwa na imani atarudi, na akatuachia assistant wake Bwana Marco. Marco aliendelea na ile philosophy yake, na wachezaji walikuwa wana imani sana na hiyo system, lakini vile unajua matokeo haikuwa inapatikana. Mpira tulikuwa tunagusa, lakini matokeo ilikuwa haipatikani. Na hapo ndio basi tuliamua ya kwamba ule Marco anahitaji head coach, kwa maana yeye hata akija alikuwa amekuja kama assistant coach, coach msaidizi.
Kama msaidizi.
Sasa tulipomueleza ya kwamba baada ya kushindwa na Bandari ya kwamba tungependelea arudi pale kwake kwa assistant coach, alikataa kabisa, akasema ya kwamba yeye atakuwa tu assistant wa Nicola, hawezi kuwa assistant wa mtu mwingine yoyote. Tuna imani kocha Mbungo amekuja.
Kwa hiyo alikuwa ni kwamba alikuwa anataka pale akibaki kama kushikilia alikuwa iko sawa, lakini kuwa msaidizi wa kocha mwingine hataki.
Yes. Hiyo ndio alikuwa hataki, alikuwa akubali. Na sisi tulikuwa tunaona ya kwamba tungependa mtu ambaye amezoea ligi za Afrika, ndio kwa sababu tukamchukua Casa Mbungo. Iko watu wengi wanauliza maswali, namna gani kocha alikuja tu immediately akaingia, saa ngapi mlifanya vetting, mliangalia CV siku gani? Ile ilifanyika ni ya kwamba tulipomchagua Nicola tulikuwa tumego through shortlisting of candidates, na kulikuwa karibu kocha wanne watano wale top 5 wale walikuwa.
So mlirudi katika
Sasa tulirudi kwa hiyo, ule alikuwa wa pili alikuwa hapatikani, anaitwa Didier Gomez. Hatungeweza mpata kwa sababu alikuwa amesajiliwa kwingine. Ikabidi tuende kwa watatu, Casa Mbungo sasa.
ndio mkapata Rwanda. Yes. Na hapo kabla nimlete hisia ni kwamba katika kuweza kumtafuta Casa Mbungo kama watatu, nafikiri kama amefuata taratibu huo kidogo unaeleweka, lakini kulikuwa na taarifa zingine za Boniface Ambani kama naibu mkufunzi, ambaye pia ukiangalia namna mlivyomtafuta ilikuwa ni ya kimtaa sana, kwamba unaweza pigiwa simu kwamba kesho njoo, hakuna utaratibu mzuri. Hebu tueleze hasa ulihusika katika kuweza kutafuta sahihi ya Boniface Ambani kama naibu mkufunzi, ama nani aliweza kuhusika katika?
Boniface Ambani ni coach wa youth team,
Naam.
na kile alikuwa anafanywa ni kupelekwa pale kusaidia. It was not awekwe pale permanently. So ilikuwa kwanza amsaidie Casa Mbungo kwa sababu pia yeye anajua wachezaji. Kwa sababu pale tunafanyia mazoezi hapo hapo ndio youth team inafanyia mazoezi. So ni mimi ndio nilimpigia simu. Na ile agency ilikuwa kwa sababu kulikuwa asante na tulikuwa tunaenda mechi kubwa hiyo weekend.
Hali haikuwa shwari.
So nikamwambia ya kwamba ile utafanya, tushazungumza na head coach, tumezungumza kama kamati ilikuwa imezungumza, imepitisha ya kwamba amsaidie kwa siku chache. Kampuni ni ile ile. So there is no interview. Ile alikuwa anakuwa tu recommended kuenda pale for a while. And ilikuwa akienda siku hiyo introduciwe kwa coach, kwa head coach, Na wafanye kazi siku moja mbili, kwa sababu kamati ilikuwa ipatane tena wiki ifuatayo Jumanne. Sasa siku hiyo ndio tungekaa naye tuone kama tutamsajili permanent kama kocha msaidizi, lakini alikataa, na hiyo ni haki yake, so we have moved on.
Labda Rash, kwa hilo swali labda maanake kabla tutoke kwa swala la Boniface Ambani. Ambani amekuwa mchezaji wa timu ya AFC Leopards na umesema kwamba ni kocha wa vijana katika timu. Unafikiria kimsingi ni kwa nini alikataa nafasi ile? Maanake labda makuzi watu wengi sana wangechangamkia nafasi kama ile, lakini yeye mwenyewe amekataa.
One, nafikiri alikuwa anataka kwanza tukae chini, kwa sababu hata hiyo juma ilifuata hiyo wiki ilikuwa tukae sasa, akishafanya kazi siku kadhaa bado alikuja ofisi, lakini sasa siku hiyo ndio tulikuwa na mkutano na wenzetu wale wanajiita stakeholders. Ile siku hiyo ndio tukakuja na hiyo kamati inaitwa rescue team. Mkutano ulienda mpaka very late na bwana Ambani hatungeweza kumuona.
Kuweza kuongea naye.
Yeah.
Na mtuje katika hiyo rescue team.
Yes.
Maamuzi yale ni kama yanakuja kuweza ama yaliweza kuafikiwa baada ya kuona kwamba kuna tatizo katika uongozi wa AFC Leopards, kwamba lazima tuwaongezee na hichi kikosi kiwasaidie kufanya hivi.
Si tatizo kwa uongozi, tatizo kwa performance ya team, si kwa uongozi.
Fafanua. Na performance na performance ya timu
Unajua hii ni mwaka wa siasa katika AFC Leopards. Tuko na elections mwezi wa 6, na msipokuwa na umoja, siasa ilianza mapema sana. Disemba siasa ilikuwa imeshaanza, na ile siasa ikiingia kwa wachezaji ama kwa playing unit ama kwa technical bench, hauwezi pata results. Lazima zile results zitakuja vile umekuwa ukiona, na ni vile vile tu Rais Uhuru alifanya. Anataka uchumi wa Kenya uje juu, yeye wanavutana na baba. Alifanya nini?
Leta pamoja.
Alimleta baba pamoja. Hivyo hivyo ndio sisi kama National Executive Committee tuliona hawa wenzetu ambao
Watupiga vita kwa sababu wanaangalia kile kiti, tuwalete
wanaangalia kile kiti, wacha waje tufanye kazi pamoja kwa muda wa miezi miwili, political temperatures ziende chini, team perform, alafu
atakayechaguliwa aweze kuendelea.
yes.
Rashid, kuna swala ambalo hapo ni very interesting kwa sababu nakumbuka katika uchaguzi ambao umepita tulihusika sana katika kuangalia mambo yale. Kwa mfano yule ambaye anaongoza hiyo rescue team ni Morris Amahwa ambaye alikuwa ni mpinzani wa moja kwa moja wake mwenyekiti wa sasa Dan Mule.
Yes sir. Yeah.
Na umesema mwenyewe kwamba kumekuwa na joto ambalo labda ilibidi mlitulize kwa kuleta pamoja. Utahakikisha namna gani shabiki ama mtu ambaye ni mdau wa AFC Leopards kwamba hilo joto ambalo lilikuwa wakiwa nje, maana kuna interest bado katika uchaguzi nakuja halipo, maana wale si kwamba ni mtu mmoja, ni watu wengi, kuna hao kina Amahwa, kuna legends wa kitambo.
Halia.
Ukianga joto lile utahakikisha namna gani kwamba halipo, maana pia ukiangalia ninaweza kuwa pale ndani bado kana kwamba bado kuna two points of command, ofisi iliyochaguliwa na wale ambao wamekuja kwa mwaliko.
Ile iko ni kwamba sisi kama National Executive Committee ndio tuliappoint wale jamaa, na Amawa ni kweli alipingana na chairman wetu Mule. Iko pia pale Halia pia anataka uchairman, Dan Shikanda pia anataka kusimama uchairman. Wote tumeweka katika ile rescue team. Ile kitu kamati hii yetu ya Executive Committee tumejaribu kufanya kwa hiyo miaka miwili na nusu tukiwa ofisi ni kuleta wale wengine pamoja. Wakati tulipochaguliwa, aliyekuwa namba 2 kwangu Ronald Namai, ndio tulimweka CEO ili isiwe winner takes it all. Tulimweka akakuwa CEO. Gilbert Selebo ndiye alishindwa na Bwana Lilumbi katika organizing secretary. Tukamchukua tukamweka kwa team manager ili wale wengine wa feel wako included.
Wameweza kushirikishwa.
It is the same theory ya kwamba tumetumia kuleta hawa karibu wa feel ya kwamba wako part ya team. AFC ni familia moja. Hakuna haja sasa tuanze kupigana, performance itakuwa worse.
Na lakini kuna swala moja nitaweza kuuliza Oscar. Napenda kwamba unazungumza wazi kwamba siasa iliyopo na maslahi ndio ambayo anafanyia timu inaanguka, maana kila mtu anaona kwamba huu ndio wakati wake wa kuweza kupitisha ajenda yake, na ajenda hii inagawanya wachezaji, inatia doa uongozi, lakini imeweza kuwaleta pamoja. Kuwaleta pamoja si hakikisho kwamba wataendelea na ajenda zake, maana mtu anayetaka kitu chake hata kumleta pamoja wakati mwingine lazima uwe makini, maana anaweza kutulia ama ndio akaona kwamba nimefika karibu zaidi kuweza kuharibu. Nini mnahakikisha kwamba licha kwamba mtawaleta pamoja mtaweza kunusuru matokeo mazuri ya AFC Leopards? Maanake si mara ya kwanza haya kufanyika AFC Leopards, imekuwa ni mambo ambayo yanajirudia jirudia jirudia.
Hii mmejipanga vipi? Ni kuleta pamoja tu? Maana nitakupa mfano, mlishinda na mkamtafuta mshindi aliyeshindwa mkamweka hapa, alifanya, lakini angalia matokeo yake, shida zimekuwa nyingi zaidi. Je, kuleta pamoja ile line ya kuhakikisha kwamba mko makini zaidi ni ipi, Oscar Igaida?
Kwanza ningependa kukutatua hapo kidogo. Tulipowaleta pamoja shida hazikuwa nyingi. Miaka miwili tumefanya kazi very peacefully. Mwaka wetu wa kwanza tulishinda GoTV. Tunajua kwamba fans wetu wanataka ligi kwa maana tumekaa miaka mingi sana.
Kabisa.
Na tulikuwa na imani sana tulipomchukua Nicola ya kwamba huu ndio mwaka wetu. Na hiyo imani bado haijapotea. Ukiangalia hiyo league katika table bado kuna hope. Kuna hope na sisi tuna imani na ningependa fans wetu wawe na hiyo imani ya kwamba mambo itabadilika. Wale jamaa wanapokuja karibu na wanakuwa part of the rescue team, they will not want to be part of a failed team.
Oh, so it's a strategy.
It's a strategy that all of us must carry this team together. Kwa maana ni yetu wote.
Usilalamike nje, tumekuleta, tafuta suluhisho.
Yes, usilalamike nje, tafuta suluhisho.
Lakini kuja kuweza kumalizia hapa ni kwamba watu wengi wa sasa hivi wanaotesha kidole cha lawama uongozi uliopo, licha kwamba mmeweza kuleta wale watu wengine, na unasema kwamba kufanya hivyo mnaona kwamba kidogo kutaweza kutuliza makali. Maanake lazima wape hakikisho mashabiki kwamba kufanya hivyo, Oscar Igaida, mna imani kwamba ukimleta adui karibu unamaliza uadui.
Kwanza kuna watu wanaitwa members, wale wenye hii klabu. Wengi wao hawakufurahia vile tulipokuja na rescue team, kwa sababu hatukurudi kwa members kuwaomba, kuwaambia nini tunafanya. Lakini ilifika mahali ikabidi lazima tuwalete karibu ili tuweze kusaidia Ingwe. Hata ukitaka kuwa chairman na hii Ingwe inaenda katika nyasi, utakuwa chairman wa timu iko nyasi. Ndio sababu tuliona tuwalete karibu, tuwazungumzie ya kwamba sisi ni familia moja ya Ingwe na tufanye nao kazi pamoja. Unajua kuna watu wengi hawakufurahia tulipochagua hii rescue team kwa sababu waliona ni kama tumeleta wale viongozi ama hii ni lineup mpya ya June mwaka huu. La, wale viongozi wengine they do not even qualify to vie, lakini tumewaleta karibu ili tuweze kuwa na umoja.
Unamaanisha nini ukisema kwamba labda kuna wale ambao hata they don't qualify to vie? Maana hiyo ni kauli nzito sana.
Leopards iko na katiba na ile katiba iko na vipengele fulani lazima zifuatwe, na zile vipengele ni wale members waliweka, na watu wengine hawajakuwa karibu na timu miaka miwili mitatu, lakini kwa sababu yes, lazima upitie zile,
Kwa hiyo haitakuwa tiketi, haitakuwa rahisi kwao kuweza kupigania. Kwa hiyo kwa ufupi, Oscar, mlifanya si kwamba mnataka, lakini mlilazimika kuleta ile rescue team.
ilibidi kwa sababu tukiwa divided hakuna vile tunge manage ku rescue Leopards. Ilibidi tuje pamoja, tuweke siasa kando kidogo, tuamue kwanza tu rescue Leopards. Na sisi kama National Executive Committee tuna imani ya kwamba first leg tutakuwa top 10. Ile half ya first half of the second leg tunataka tuwe pale top 5.
Tuweze kuweza kuangalia madai ya kwamba manufaa ya AFC Leopards hayaonekani kwa wachezaji, lakini manufaa ya AFC Leopards yako mifukoni kwa kina Oscar Igaida na wenzake. Unayasikia? Maanake wananchi wengi wanasema kweli chui anatetema, lakini mfuga chui nafurahia.
Leopards tunapata karibu milioni 4.3 million per month kutoka SportPesa. Wage bill ya AFC Leopards ni 3.6 million every month. Tuko na wachezaji, tuko na technical bench, tuko na wafanyikazi katika secretariat, tuko na madereva wa basi, dereva wa coach, na tuko na vitu zingine zile fixed costs, kitu kama nyumba ya coach 100,000, nyumba ya wale foreign players tunalipa, iko training ground kila siku lazima ilipiwe, iko mafuta ya basi, mafuta ya gari ya coach lazima zilipiwe, DStv ya coach, wifi ya coach, wifi ya ofisi, iko zile fixed cost. Ukiziongeza katika ile mshahara peke yake, gharama inapita milioni 5 kwa mwezi.
Gharama inapita.
Na katika home matches mingi tunapata negative siku hizi, kwa sababu AFC Leopards when it's not performing you do not make money, but tukiperform tunatengeza pesa. Nakupa mfano, juzi Machakos watu walikuwa wengi, lakini kulikuwa na double header. We deposited only 10,000 bob in the account, 10,000.
Haijasaidia
Ile cost yenyewe ya kutayarisha team home matches, match day expenses peke yake ni karibu 100,000. Away matches ni karibu 200,000 na kitu. Unanielewa? Ndio kwa sababu hata juzi tulipopata 1.7 million kutoka kwa tulipokuwa ministry ilipo pledge itatupatia 1.7 million ya kulipa wachezaji win bonuses za mwaka jana. Watu waliuliza kwa nini wanapewa hii pesa na wako na pesa. The money we get from SportPesa is not enough.
kuweza kuongeza timu.
Yes.
Naona muda unaenda, lakini nitakuwa swali moja kabla isiyaweza kumalizia. Kwa wale mashabiki ambao wanaangalia, maana kumesema unapata pesa kidogo kuweza kumalizia. Na mashabiki nao FC Leopards, hata ukiangalia katika ile mashemeji dabi, mashabiki wa FC Leopards wamechoka, hawaji kiwanjani.
Ni kweli.
Utawaambiaje mashabiki? Maanake wao ni kama wameona hii sana imezidi sana. Nyinyi mtakapojipanga mkiwa tayari mtatueleza.
Ile naweza waeleza ni kwamba sisi tunajaribu vyovyote tunaweza kurudisha timu mahali inafaa kuwa. Na nawahakikishia wasikufe roho. Wale vijana wanawahitaji. Sisi tumejaribu, tumeleta hata psychologist kuzungumza na wale vijana ili their mental confidence irudi. Ile ukilimwa mechi 5 mfululizo si rahisi kurudisha ile mental confidence. Na vile ulikuwa uwanjani juzi uliona ya kwamba tulicheza vizuri. Ni ile tu bao hatukupata. Lakini tunafanya bidii, tume increase the number of training kulingana na vile coach aliuliza siku mbili, mara mbili kwa siku. Kwa maana alisema fitness levels zilikuwa ziko chini. Na kama ungeangalia mechi ya wiki jana ungeona ya kwamba vijana wanakimbia for 90 minutes. And we believe it's just a matter of time.
Mambo yatakuwa shwari.
Mambo yatakuwa shwari. Na ningependa kuwaomba wasikufe roho, waje stadium, wasupport vijana na tuwe na ile umoja yetu ya Ingwe.
Labda Oscar, kwa upesi sana sababu ya muda, kuna swala la umesema kwamba uchaguzi mwezi wa 6 tayari. Na tunajua vile ambavyo kipindi chenu cha uongozi kimekuwa. Mwanzo maanake ni miezi kama 3 kutoka sasa. Utakuwa unataka kuwania tena katika wadhifa wako huo, na ni ajenda gani ambayo labda utakuja nayo kuuzia wale ambao wanahusika, kwa sababu tayari tunajua vile ambavyo kipindi cha kwanza chenu cha uongozi kimekuwa?
Mambo ya kuwania hata saizi hata sifikirii hata kidogo. Haja yangu ni kuhakikisha ya kwamba Ingwe imetoka pale mahali iko. Mambo ya kuwania hiyo imebaki miezi 3.5 ama 4 ndio watu wataanza kufikiria hiyo maneno. Kwa sasa our sole kama National Executive Committee, our sole target ni kuhakikisha ya kwamba Chui imerudi mahali inafaa iwe. Baada ya hapo tutafikiria hiyo mambo ingine.
Kuweza kuangalia mambo mengine. Umesema kwamba kuna mmechoka pia na lalama ambazo mnazipata
Lalama tunazozipata zingine mingi ni za uongo. Kwanza iko lazima hiyo niseme, iko radio station fulani ambayo wamezoea kutuita cartels. Na there is the level of journalism mpaka niseme is really wanting. Kwa maana unapata wale jamaa wako na madai ingine.
ambayo sio.
Yeah, ni kama wako tu mtaani wanazungumza, hawajali, wanaharibu reputation ya mtu. They do not care what is being said on national radio. It is not fair.
Lakini unaonaje labda,
But it's good I say it here on national TV that legal action shall be taken against those individuals and that organization.
na pia wakati mwingine ni vizuri kama wanavyojitokeza namna hiyo, na nyinyi pia mnajitokeza kuweza kuweka ule ukweli uko wapi. Unajua pia inasaidia kwa mashabiki.
Ukweli tunaweka, na ni vile umesema, watu wakisikia AFC inapata milioni 4, 4.3 million kwa mwezi, wengine wanaanza kusema watu wanakula hizi pesa, watu wanakula hizi pesa, zinaenda wapi? Na nimekupa tu mfano, mshahara peke yake inakula 3.6 million. Wale wachezaji wako na health cover, medical cover ya AAR na NHIF. Hiyo pesa zinatoka wapi? Ni kwa hiyo hiyo pesa.
Kweli. Na Oscar Igaida, kwa kweli ni kilio cha haki kutoka kwa Oscar Igaida. Amesema timu iko imara, wanajipanga vizuri, watafanya mambo mazuri. Na kwa wale ambao wanazungumza na bila kuangalia mipaka, sheria itakuandama tu. Zungumza, una uhuru wako, lakini pia vile vile uweze kuchagua nini unaweza kuzungumza. Lakini kwa Ingwe chui anatetema kwa muda tu, lakini chui akiamka mambo yatakuwa.